Nini huyu anasema kwa jina la Yesu toka, na huyu anasema kwa jina la Yesu toka? Pepo huyu linamsikiliza, huyu alimsikiliza. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho kuna vyeo vinavyosomeka ambavyo watu wa ulimwengu wa giza wanavijua na wanaviona, viko wazi. Katika ulimwengu wa mwili tulikuwa tunaona Esau bado ni mkubwa, kwa sababu baba anamtuma anamwambia hivi, wewe ndio mzaliwa wangu wa kwanza, nenda kaniletee mawindo nile, nafsi yangu ifurahi, nikubariki. Lakini kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu ambacho kimeisha tengenezwa chenye nguvu na maagano, hakuweza kupokea baraka ya uzaliwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu maagano yanadai anayestahili kupokea baraka za mzaliwa wa kwanza ni huyu mwingine aliyepewa kwa haki ya chakula. So hatujui kwenye familia yenu nani ameshauza nini, hatujui nani kapewa nini wapi. Kinachozuia wewe usirise kiuchumi, kinachozuia wewe usifanikiwe katika maeneo, unaenda kwenye ofisi unaomba kazi, umeapply vigezo vyote umeandika, uko sawa. Kuna watu sita, watu sita wote wameonekana wana vigezo vibaya, wewe peke yako kati yao ndio umepita, lakini mkuu anakwambia tumeangalia hapa vigezo, uko vizuri sana, lakini naona kama mshahara unaotaka ni mkubwa. Miezi miwili mbele unakuja kusikia kuna mtu mwingine ambaye wewe umemzidi almost kila kitu, amepewa mshahara ambao hata wewe usingeutaka, lakini yuko kwenye ofisi ile ile. Zaburi 8 anzia mstari wa 3 mpaka wa 8. Nasoma. Maandiko yanasema, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, nam na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Mtu ni nani? Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Now, Mungu alipomuumba mtu, alimuumba mtu akasema, naumba reflection ya mimi, naumba kitu ambacho kama tungekuwa tunaassume Mungu ana mwili, akisimama kwenye kioo awe anajiona yeye. Ina maana Mungu alipoumba mtu aliumba mrejesho, reflection kwa Kiswahili sisi tunahitaji, ni kama mrejeo wa jinsi ambavyo yeye yuko. Kwa mwanadamu ambaye Mungu alimuumba au mtu ambaye Mungu alimuumba ni mrejesho wa kile ambacho Mungu yuko. Nao hicho ambacho Mungu kinamfanana akakipa mwili ili kiwe na mamlaka juu ya vyote vyenye mwili vinavyoonekana. Akampa kutawala juu ya vinavyoonekana na visivyoonekana, kwa sababu mwanadamu ana uwezo wa kuwa anaonekana, lakini pia ana uwezo wa kuwa katika kutokuonekana. Unaweza kukimbizwa kwenye ndoto na ukiamka hujaenda popote. Kilichotokea sio vitu vinavyoonekana, vilikuwa ni vitu visivyoonekana na ulikuwa huko pia. Kumbuka kuna dada mmoja nilikuwa nasikiliza habari ya ushuhuda wake, alikuwa anaota vitu vya ajabu ajabu, anasema anaota kuna mtu kama anamchana, alafu alipoamka katika uhalisia akakuta amechanwa kweli. Kwa alichanwa kusikoonekana, aliporudi kwenye vinavyoonekana akakuta amechanwa kweli. Kuna watu hapa wengine kati ya wale ambao wanatusikiliza watakupa shuhuda. Mtu anaweza kuota ni kama alikuwa anachanjwa wakati amelala usiku, akiamka asubuhi anakuta alama zipo kabisa. Ni kwa nini? Kwa sababu mwanadamu alipoumbwa aliumbwa katika vyote viwili, aliumbwa kutokuonekana na akaumbwa kuonekana. Majini, mapepo yanavijua hivyo vitu. Ndio maana Yesu alipokuja alikuja katika mwili akiwa na umri mchache wa miaka 30, miaka 31, lakini anamwambia tunakujua, usitutese, tunakusihi. Yamejuaje na wakati hakuwahi kuwepo na hakuwahi kukutana nayo? Una uwezo wa kuwa unaona una vidole vitano, una uwezo wa kuwa unaona una nywele, una macho na nini na kila kitu, lakini wewe ni zaidi ya hicho unachokiona. Mungu alivyokuumba, kwa lugha nyepesi, alijiumba. Alafu akasema hii sample ya mimi nitaiweka duniani ili ifanye shughuli moja ya kutawala kama mimi ninavyotawala. Kwa hiyo Mungu anapotawala, mwanadamu pia anatawala. Kwenye Mwanzo 1:26 Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa kumfananisha na yeye. Wale ambao hamjapata nafasi ya kusikiliza lile somo la mjue Mungu ili upate kuyajua maisha yako, utapata hiyo nafasi. Ukiingia YouTube utalijua hilo somo, litakusaidia kuelewa ni vitu vingi tulishafundishana kule, kwa hiyo hapa tunapita tu. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Now, kilichoanza kumpa nafasi mwanadamu kuwa mtawala na mmiliki juu ya nchi, juu ya uso wa nchi, ni kwa sababu mwanadamu alifanywa kutoka katika mavumbi ya ardhi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba nini na nini? Mbingu na nchi. Sasa kwa sababu mwanadamu amepewa kutawala nchi, akaumbwa kutoka kwenye nchi. Mungu akachukua mavumbi ili kutengeneza kiumbe ambacho kitaishi kwenye nchi. Nature ya mwanadamu ina originate kutoka kwenye ardhi. Kwa ili uweze kutawala, Mungu akakupatanisha kwanza na ardhi. Kuna kitu cha ajabu kinaendelea kwenye Mwanzo 2 mstari wa 8. Maandiko yanasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha ardhi, katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Maandiko yanasema kwenye ile Mwanzo 2:15, Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mungu alikuumba akakupa responsibility, majukumu. Ndio maana nikamwambia hata alipomuumba mwanamke alimuumba ili aje afanye majukumu fulani. Kwa alipomchukua yule mtu alimuweka kwa ajili ya majukumu fulani. Akaweka utaratibu ambao kwa huo utaratibu mwanadamu ana haki na validation ya kuendelea kuwa, lakini pia Mungu anaendelea kubaki kuwa Mungu na mwanadamu anaendelea kuwa mwanadamu katika nafasi ambayo Mungu amempa. Kwa mwanadamu akapewa kutunza, akapewa maelekezo, aisee, matunda yote ya mti mnaweza kula, lakini mti ulio katikati ya bustani matunda yake msifanye nini? Msile, kwa sababu siku mtakayokula mtakufa hakika. Kuna kitu kimoja natamani tujiulize wote. Kwa nini hatuoni mahali popote Mungu anashuka anamwambia mwanadamu, omba nawe utapewa, tafuta nawe utaona, bisha nawe utafunguliwa? Hatuvioni hivyo vitu. Mungu anampa maelekezo tu, bwana hapa utaratibu ni kama mtu amekupa nyumba, anakwambia sikiza, funguo zako ni hizi, sasa fresh. So mwanadamu akaachiwa authority over kila kitu, akapewa kutawala, akapewa kumiliki, akapewa kushikilia kila eneo ambalo Mungu alilikusudia mwanadamu alishikilie. Sijui kama tunaelewana, kama tunapomwongelea Mungu, mwanadamu na malaika, utaratibu uko hivi: anaanza Mungu, anakuja mwanadamu, anakuja malaika. Naomba turudi kwenye kitabu cha Zaburi pale. Inasema hivi: nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Mmewahi kusoma juu ya habari ya Yusufu? Yusufu wako wengi kwenye Biblia, lakini naongelea Yusufu wa Misri, yule ambaye alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Maandiko yanasema katika kiti cha enzi alikuweko Farao, aliyekuwa anafuata chini ni nani? Yusufu. So maandiko hapa yanatuambia kitu cha ajabu, sema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Ufunuo 5:12 maandiko yanasema hivi: wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Sijui kama mmeona mfanano kati ya kile ambacho Mungu alikiachilia kwa mtu na kile ambacho mwanakondoo aliyeshinda ambaye ni Yesu, zile similarities za vitu ambavyo wanafanana. So Habari ya utukufu na heshima, maandiko yanasema kwenye hii kitabu cha Zaburi, mwanadamu amevikwa hiyo taji ya utukufu pamoja na heshima. Na nini kinafanya leo hii tukimwangalia mwanadamu tunaona ni kama hana heshima, hana utukufu wowote anao uwezo wa kuupata hata anapotembea juu ya pepo wabaya na roho wote wachafu? Nini kilitokea? Ule utawala wa kimungu ambao Mungu aliuweka wa kwamba okay, mimi ni Mungu, nimeumba mtu kwa sura na mfano wangu, nimemweka mahali atawale na kumiliki. Katika ulimwengu wa kiroho mimi na yeye tunazungumza lugha moja. Yaani mimi na yeye tuko sehemu moja, tumeketi sehemu moja ya utawala. Sijui kama mnaelewa, anayetawala vyote duniani na mbinguni ni Mungu. Sasa inawezekanaje Mungu akawa anatawala vyote duniani na mbinguni, alafu duniani kuna mtawala mwingine? Kwa lugha nyepesi ni Mungu yule yule katika mwili alikuwa anatawala. Kwa kimewekwa kiti cha utawala, kiti cha ufalme. Adamu amekaa katika hicho kiti anatawala. Kama ambavyo Mungu anatawala, yeye pia anatawala, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho yeye ni sura na mfano wa Mungu, na katika ulimwengu wa roho mwanadamu ni Mungu. Anasema, je, hamjui ya kuwa ninyi ni miungu, lakini mtakufa kama moja ya wafalme? Nao sikiliza, Mungu anakufaje kama wafalme? Ni kwa sababu mfalme ana nafasi yake ya kifalme na Mungu ana nafasi yake ya kiungu. Nao Mungu alipomweka mwanadamu katika nafasi ya kutawala, amekaa, ametawala na alitawala katika kipindi ambacho maandiko hayajasema alitawala kwa muda gani, lakini kwa kutokutii akaondoka katika nafasi yake. Alipotolewa katika nafasi yake ya kutawala, akapoteza mamlaka juu ya malaika ambao hapo mwanzo alipoumbwa yeye ndio alikuwa anawaamuru. Sijui kama tunaelewana ya kwamba Yesu alipokuja duniani, Mungu akamthibitisha na kusema huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye. Baada ya Mungu kumthibitisha kwa neno hilo, malaika wakaja kumhudumia baada ya shetani kuwa amemaliza kumjaribu. Alipomaliza tu kujaribiwa, malaika wamekuja kumhudumia. Kwa nini wanakuja kumhudumia? Kwa sababu kauli imeisha toka kutoka kwa Mungu ya kwamba mwenye kiti cha umiliki na utawala sasa hivi duniani ni mtu anayeitwa Yesu. Wamemletea habari ya akida, akida ambaye ana mtumwa wake, mtumwa anaumwa, mtumwa anasumbuliwa, ana shida. Amefika tu pap, yule akida anamwambia sikiza, hauna haja ya kuja, kwa sababu mimi pia ni moja kati ya watu ambao nimewekwa chini ya mamlaka, na huwa nikitaka huwa namwambia tu mtu njoo wewe, huyu anaenda fanya hiki, yule anafanya. Yesu, huna shida ya kuja huku, unachoweza kufanya sema neno na mtumwa wangu huyu akida alijua siri ya kwamba huyu Yesu ambaye tunamuongelea sasa hivi amekuja, anazo nguvu na ana nafasi ambayo Adamu aliipoteza. Kwa sababu aliipoteza ile nafasi, huyu jamaa hii nafasi anayo, kwa sababu mmoja hana dhambi, sio muasi, ana haki miliki ya kutawala na kukomand malaika. Sio kama sisi wengine, sisi hatuwezi kukomand malaika, lakini huyu amehesabiwa kuwa mwenye haki, ana uwezo wa kukomand malaika na malaika wakafanya chochote anachotaka. Leo hii mara ngapi tunaenda tunaanza kuomba vitu vitokee na havitokei? Kwa nini? We are not in that position. Hatuko katika hilo eneo, hatujaketi katika eneo ambalo Mungu alituumba tuketi, tuliondoka. Mwanzo 3:24, basi Mungu akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Naomba niwasomee Mwanzo 3 mstari wa 22. Maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Mwanadamu alikuwa na umilele kabla ya kumwasi Mungu, lakini mwanadamu hawezi kukaa kwenye kiti cha utawala, kiti cha nafasi akiwa ni mwasi, kwa sababu kilichomfanya shetani atoke ama atolewe kwenye nafasi yake ni kuasi. Kwa kama aliasi, akiendelea kubaki na mamlaka yale yale ambayo Mungu alimuumba pamoja nayo, ni rahisi mwanadamu kuanza kufanya vitu kinyume na Mungu, alafu akawa na influence. Sijui kama wote tunaelewa ya kwamba shetani alipoasi aliondoka na robo tatu ya jeshi la malaika wa mbinguni. Na ndio hao leo hii tukizungumza juu ya habari ya roho wabaya, Pepo wachafu, falme na mamlaka ya giza, ndio wao tunawazungumzia. Kwa mwanadamu alipoasi asingeweza tena kuendelea kuachwa kwenye nafasi aliyokuwa amekaa, kwa sababu atakapokaa katika hiyo eneo akiwa ni muasi, ina maana analipresent nafasi ambayo hata shetani hafikii. Sasa hivi tunapomsoma Lucifer kwa maana ya Ibilisi, ikiwa Mungu angemwacha mwanadamu anyooshe mkono aguse mahali ambapo Yesu yuko, nitarudi nitakwambia kwa nini nimesema mahali ambapo Yesu yuko, aguse utukufu wa Mungu. Kwa lugha nyepesi ni kama sasa hivi mwanadamu ndio angekuwa shetani, alafu shetani angekuwa anatumikishwa na mwanadamu katika utawala mwingine ambao unapambana na utawala wa Mungu, kwa sababu kilichoumbwa na Mungu kilikuwa ni sura na mfano wa Mungu. Shetani ni malaika. Mwanadamu katika nafasi yake alipokosea akamwasi Mungu, Mungu akamuondoa katika nafasi aliyokuwa nayo nao. So alipoondolewa katika bustani ya Edeni, kwa lugha nyepesi ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Ezekiel kuanzia ile sura ya 28, ukianzia hata mstari wa kwanza ni rahisi zaidi, wanapoongelea bali ya mfalme wa Tiro na mkuu wa Tiro, utaona kitu. Maandiko yanasema shetani pia alikuwa kwenye bustani ipi? Edeni. Alikuwa Edeni, bustani ya Mungu. Kwa alipoasi Mungu akamtoa kwenye ile nafasi. Now ile nafasi mwanadamu akapewa kwamba nilipo mimi, ile eneo ambalo mwanadamu alikuwepo akaondolewa kwa sababu ya kuasi. Mungu asingeruhusu mtu akakaa katika kiti cha utawala, kiti cha umiliki, kiti cha ufalme akiwa ni muasi, kwa sababu kama ni muasi angekaa pale, na maana angekuwa kinyume na Mungu. Ameshakuwa kinyume na Mungu kwa kutokutii kile ambacho Mungu amemwambia kufanya. Kwa atakapoachwa kukaa kwenye ile nafasi, ina maana Mungu mwenye haki hatakuwa Mungu mwenye haki tena, kwa sababu kama alikuwa mwenye haki akamtoa Ibilisi kwenye ile nafasi, alitakiwa pia kumtoa na mtu, kwa sababu mtu ameasi. Now, tukienda kusoma kwenye ile Zaburi ya 8 mstari wa 3, tunaona jinsi ambavyo Mungu amempendelea mtu akamfanya kuwa vile alivyo. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sijui kama mnaelewa kilichotokea. Ni kwamba baada ya kuwa mtu amemkosea Mungu, kwa maana ya kwamba amemwasi Mungu, Mungu alichokifanya sasa, alimtoa kwa muda mwanadamu katika nafasi ya umiliki na utawala, lakini Mungu hakuahirisha mpango wake wa mwanadamu kuendelea kutawala. Kwa kusudi na mpango wa Mungu mpaka dakika hii ni mwanadamu atawale. Kusudi na mpango wa Mungu ni mwanadamu aendelee kumiliki. Kusudi na mpango wa Mungu ni mwanadamu aendelee kusimama katika nafasi ambayo Mungu amempa. Isipokuwa Mungu akaleta utaratibu, anasema hivi, kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Now, kuna kitu nataka tukione Mwanzo tatu ile ile, kuna kitu nataka tukione ambacho kitakusaidia kujua kwamba utaratibu huo Mungu aliurejesha baada ya kuwa ameuondoa. Mwanzo 3:24, maandiko yanasema hivi, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni. Now, sijui kama wote tunaelewana. Wakati tumesoma kitabu cha Ezekiel 28, shetani alikuwa ni kerubi anayefunika. Kwa Mungu akaweka katika replacement ya kumreplace mwanadamu, Mungu akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni. Okay, naomba niiseme katika lugha ambayo utanielewa. Katika sehemu ya utawala wa utukufu wa Mungu, Mungu akaweka makerubi ili wafunike badala ya mwanadamu. Kwa mwanadamu ameasi, Mungu amereplace. Kulikuwa na kerubi aliyekuwa anafunika. Kerubi akaasi, akatolewa, akawekwa mwanadamu ili akae kwenye Edeni. Utukufu wa Mungu ulipo ndipo mwanadamu alipokuwa. Mahali ambapo Mungu alikuwa anasema ndipo mwanadamu alipokuwa. Mwanadamu alikuwa akisema, Mungu amesema. Sasa kerubi ameasi, aliyekuwa anafunika, Mungu akamweka mwanadamu, mwanadamu naye ameasi, Mungu akarudisha makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni. Alafu inasema hivi, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko Kuilinda njia ya mti wa uzima. Haleluya! Iko hivi, Mungu akaweka upanga. Mungu akaweka upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Wangapi wanajua ya kwamba Yesu anajiita mti wa uzima? Wangapi wanajua ya kwamba Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima? Wangapi wanafahamu ya kwamba tunapoongelea habari ya upanga tunaongelea neno la Mungu? Kwa Mungu akaweka neno lake. I don't know if you're listening ama you're getting this. Mungu akaweka neno lake kuzingira utukufu wake na njia ina uwezo wa kuuendea utukufu wake au uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu akawekwa kwenye protection, kulindwa kama mti wa uzima, lakini pia neno la Mungu ambalo ni Yesu pia likakaa kuzunguka kuguide ili mwanadamu awaye yoyote asiweze kupenetrate kumfikia Yesu unless amepita kwenye neno. So Yesu alipokuja anasema mimi ndimi kweli na uzima. Ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Yohana 1:1, maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwake Mungu. So upanga uliowekwa ni neno. Sijui kama mnaelewa ya kwamba Mungu hafanyi chochote isipokuwa kwa neno lake. Anasema analitazama neno lake ili apate kulitimiza. Kwa Mungu akalituma hilo neno ambalo ni upanga uliokuwa unazunguka kulinda bustani, ina uwezo wa kuufikilia uzima. Akalituma hilo neno likatangulia. Lilipotangulia lile neno, kila anayeliamini na kulipokea lile neno anapewa access ya kuendea mti wa uzima, kwa sababu kazi ya upanga ilikuwa ni kulinda njia inayoelekea mti wa uzima. Mungu alipomtuma Yesu duniani alitaka kufungua njia ili mwanadamu aufikilie mti wa uzima ambao Mungu alimzuilia asiuguse hapo mwanzo. Lengo lake alitaka huyu mtu apate kuwa repositioned au apate kuketishwa katika nafasi ambayo mwanzo alifukuzwa na akaondolewa. Kwa kila anayemwamini Yesu, kila anayeliamini neno, kwa sababu tunajua wote ya kwamba Yesu ni neno, kila anayemwamini Yesu anapewa kula katika sehemu ya matunda ya mti wa uzima. Kwa lugha nyepesi, anarudishwa kukaa kwenye position ile ile ambayo Mungu alimweka mwanadamu tangu alipomuumba. Kwa mtu unayemuona anayo access ya kuoperate ama ya kufanya chochote kile pale ambapo anakubali kutii neno, akalipokea neno, akalichukua neno, akaliishi neno, ndio anapewa access ya kwenda kwenye mti wa uzima. Now, mtu ni nani? Mtu ni Mungu, lakini ni Mungu aliyewahi kunyang'anywa nafasi kutokana na uasi. So anaposarenda, anapotii mbele za Mungu, Mungu anampa mtu nafasi tena ya kukamata na kumiliki katika eneo lile lile. Ndio maana Yesu anasema hivi, ninyi mkiwa ndani yangu, hauwezi kuomba lolote baba, huwezi kuomba chochote bro, hauwezi kucommand result yoyote kama haujapokea neno la Mungu likakaa ndani yako na wewe ukakaa ndani ya Yesu, kwa sababu that's the only way. Hiyo ndio njia pekee inayokufanya wewe na Mungu mualign kwenye kitu kimoja katika ulimwengu wa kiroho. Unaposikia tumeketishwa pamoja na Kristo, ina maana tumeketi katika nafasi ambayo yeye ameketi. Na mwanadamu anaketije katika nafasi ambayo ameketi Yesu, au anaketi katika nafasi ambayo Mungu ameketi? Kwa sababu alipo Baba ndipo Yesu alipo. Filipo anamuuliza Yesu, anamwambia tuonyeshe Baba. Anamwambia hivi, uko na mimi siku zote bado unaniuliza Baba yuko wapi? Ina maana alipoketi Mungu. Okay, tuulizane ili tuyaelewe maandiko kwa wepesi. Maandiko yanasema mkono wa Mungu wa kuume ndio unaotenda makuu, si ndio? Yesu ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu. Anayefanya makuu ni nani? Okay. Na leo tunajifunza mathematically.
Mkono wa kuume wa Mungu ndio unaotenda makuu. Aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba ni Yesu. Anasema hivi, nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama yasingali kuwepo nisingaliwaambia, si ndio? Naenda kuwaandalia mahali ili nilipo mimi nanyi muwepo. Okay. Nini kinakufanya mtu uanze kufikiria una uwezo wa kuketi mahali ambapo Mungu ameketi ikiwa we ni mwasi? Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa sura na mfano wake, akamketisha pamoja na yeye. Mwanadamu aliketishwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Alipomuumba tu alimketisha pamoja na yeye, aliketi pamoja naye. Kwa hiyo Mungu hakuwa na haja ya kumuita mwanadamu kutoka mbinguni au kuja kushuka kumwangalia, kwa sababu yeye na mwanadamu walikuwa wanaketi sehemu moja. Kwa Mungu alipokuwa anataka kumiliki juu ya nchi, alikuwa anamtumia mwanadamu au alikuwa anamiliki kwa kutumia Adamu. Yesu wakati anafundisha wanafunzi wake aliwafundisha hivi juu ya kusali. Aliwaambia hivi, nanyi msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Ina maana programu iliyokuweko hapo mwanzo ulipotuumba sisi watu irudi. Kwa Mungu alipokuwa anamiliki na kutawala, alikuwa anatawala pamoja na mwanadamu, kwa sababu yeye ndo ameumba na yeye ndo anatawala vyote. Kwa alipomuumba Adamu, Adamu alipewa nafasi ya umiliki na kutawala, kusimama na kuendesha kila kitu, kama ambavyo leo hii wewe umepewa hiyo nafasi. Now, Mungu amekupa hiyo nafasi ya kukaa, kushikilia, kutawala na kumiliki katika hilo eneo. Baada ya wewe Adamu sasa kupewa hiyo nafasi, ukachagua kumwasi Mungu, ukatoka Edeni, ukatoka kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu maandiko yameshatueleza ya kwamba kama shetani alikuwa ni kerubi anayefunika, na wewe ulienda kusimama kwenye, tunajuaje ulikuwa kwenye hilo eneo? Maandiko yanasema ulipoondolewa wewe, aliwekwa kerubi upande wa mashariki wa Edeni, alafu kawekwa na upanga. Kwa ina maana wewe ulikuwa kwenye nafasi ile ile ya uwepo wa Mungu. Shetani anatumiaga advantage ya kujua, kwa sababu alikuwa kwenye uwepo wa Mungu, anajua utendaji wa Mungu, anajua mambo ambayo Mungu anayafanya. So mwanadamu alikuwa kwenye nafasi hiyo hiyo. Baada ya kukaa kwenye nafasi hiyo kwa muda, mwanadamu akamwasi Mungu. Mungu akamtoa mwanadamu kwenye lile eneo. Mungu akaweka neno lake lizunguke kuulinda uzima ambao mwanadamu akiupata, ikiwa ameasi, atakuwa ni muasi anayeketi katika kiti cha enzi cha Mungu. Sijui kama mnanielewa. Kwa mwanadamu atakapoketi katika kiti cha enzi cha Mungu akiwa ameasi, hawezi kufanya chochote sawasawa na mapenzi ya Mungu. Badala yake atakuwa ni shetani namba moja, ambaye ndio atakuwa anaanzisha na kufanya uovu na ubaya wote. Kwa Mungu akamtoa huyu mtu. Alipomtoa huyu mtu, akalituma neno, ili neno likaja duniani, likafika, likasema kile ambacho Mungu amelituma, kwamba sikilizeni, utaratibu ni hivi: mwanzo mmezingua, mmeharibu, mmekosea pale ambapo Mungu alituweka tukae kama watu. Sasa hivi utaratibu uko hivi, mtaniamini mimi neno, mkisha niamini mimi neno, mtajihakikishia tena nafasi yenu ya mimi kuwaruhusu kupita kwenda mahali ambapo mlikuwa mwanzo. So hakuna mtu awaye yoyote. Hii ndio sababu unaweza kuona mwanadamu ana uwezo wa kwenda kutafuta msaada mpaka kwa malaika walioasi. Maandiko yanasema hivi, mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Kwa hiyo kubali ukatae, ikiwa huna ufahamu. Maandiko hayo hayo yanasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kazi ya Mungu wa dunia hii ni kupiga upofu watu ili siwazukie nuru ya nguvu za Mungu, wakapata kufahamu nafasi ya nguvu walionayo katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu yuko hapo, ni mtawala asiyejijua, ni mfalme au mrithi asiyejijua. Kwa hiyo imefika hatua mwanadamu amegeuzwa, anatembea katika njia ambazo watumwa wanatembea. Malaika walikuja kumtumikia Yesu kwa sababu Yesu alikuwa anajua neno. Yesu alikuwa ni neno. Leo hii mwanadamu hawezi kumuita malaika akaja kufanya chochote kile kwa sababu halijui neno. Ndio maana unaona wanaolijua neno la Mungu wana uwezo wa kusimama mahali wakasema, Baba, tunakushukuru, tunaagiza malaika walinzi watoke hapa waende eneo fulani wakafanye kitu fulani.
Kwa sababu wamefuata huo utaratibu, ina maana neno la Mungu ambalo ni upanga ndio lenye nguvu ya kukomandi uzima na chochote kile ambacho kinafanyika. Malaika hawezi kukaa akakusikiliza wewe kwa sababu wewe una mavumbi. Ardhi haiwezi kakomandi malaika. So mwanadamu ni mavumbi kama yalivyo mavumbi mengine yoyote, isipokuwa pumzi ya uhai ndani yake, Roho wa Mungu ndani yake ndio anayemfanya malaika amwogope mwanadamu. Kuketi pamoja na Mungu, maandiko yanasema tumeketishwa pamoja na Kristo. Kuketi pamoja na Mungu katika kiti na nafasi ya utawala na umiliki ndio kitu pekee kinachomfanya shetani anapokutana na mwanadamu asisogee. Anaposogea ana hakika ya kwamba okay, siwezi kumdanganya huyu mtu chochote. Kwa sababu gani? Siwezi kumdanganya Mungu. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Ombeni lolote. Kwa una uwezo wa kuomba lolote pale tu ambapo ili neno la Mungu ambalo limeingia ndani yako likakaa likazaa matunda, limekufanya wewe kuishi ndani ya Kristo, au limekufanya kuketishwa katika nafasi ambayo ulikuwa hapo mwanzo alafu ukaondolewa. Tunapoongelea kwa habari ya kuketi pamoja na Mungu, si umenielewa? Lazima mwanadamu awe mtakatifu kwanza ndio aketishwe kwenye kiti ili aweze kucommand hizi results. Si umenielewa? Okay. Naomba nikusaidie kitu. Sio kila mtu ana uwezo wa kuketi. Sio kila mtu ana uwezo wa kuketi katika kiti ambacho Yesu ameketi. Anasema yeye ashindaye nitampa kuketi. Yeye ashindaye nitampa kuketi. Kwa kuna kushinda ili uweze kuketi. Maandiko yanasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, na kueleza tu ya kwamba yako mashindano ambayo kila mwenye mwili lazima ashindane ili aweze kuketishwa katika kiti ambacho Yesu ameketi. Na hakuna mwanadamu ambaye anaweza kushindana kwa namna yoyote pasipo vitu vifuatavyo. Moja, chepeo ya wokovu, kwa maana ya kwamba kupokea Yesu ili uokolewe. Kwa ile chapa ya wokovu ya kwanza unayopigwa itakupa uhalali wa kushindana, kwa sababu hauhesabiwi kuwa mtumwa, unahesabiwa kuwa mwenye haki kupitia wokovu. Hiyo ni silaha ya kwanza. Silaha ya pili, maandiko yanasema ni upanga ambao ndio neno la Mungu. Silaha ya tatu, kweli ambayo mnaifunga kwenye viuno, kwa maana ya kwamba unapoijua kweli, maandiko yanasema ukiijua kweli, kweli itakuweka huru. Kwa unapokuwa unaijua kweli ya Mungu, ambayo hiyo kweli ya Mungu ni Kristo mwenyewe, itakupa nafasi ya kuweza kushindana. Utayari katika miguu yako ni moja kati ya silaha nyingine. Alafu inamalizia inasema ngao ya imani, ambayo kwa hiyo ngao ya imani mtaweza kuizima mishale yote ya Ibilisi. So mwanadamu awaye yoyote ambaye hawezi kuvaa silaha zote za Mungu zilizotengenezwa na Mungu mwenyewe, kwa sababu wokovu hautokani na mwanadamu, unatokana na Mungu. Imani haitokani na mwanadamu, inatokana na Mungu mwenyewe. Ukisikia kweli, kweli haitokani na mwanadamu. Utayari, utayari hautokani na mwanadamu. Maandiko yanasema hakuna anayeweza kuja kwa Baba asipovutwa na Baba mwenyewe. Imani kama imani, tunapoiongelea imani, imani haitokani na mwanadamu, imani inatokana na Mungu. Ndio maana Mungu alikuwa anafanya, anapofanya mwanadamu anayeamini anapokea kipawa cha kuamini. Kwa Mungu alichokifanya, alimtuma Yesu duniani. Huyu Yesu alipokufa kwa damu yake, Mungu ana uwezo wa kumtakasa mtu ili amuweke, amtazame.